Kwa majina kama nilivyotambulishwa, naitwa Deogratias Masawe, ni Senior Superintendent of Police, ndiye mkuu wa polisi wa wilaya ya kipolisi ya Kimara. Ni mara yangu ya kwanza kufika hapa kwenu na nadhani ndio mkutano wangu wa kwanza kuufanya na wananchi tangu nimeteuliwa kuja kuwa mkuu wa polisi wa wilaya hii ya Kimara. Ni wiki iliyopita tu nimeripoti hapa wilayani, kwa hiyo leo nimepata nafasi hii nikasema ni lazima nije nihudhurie, ili cha kwanza kabisa ambacho kimenivutia nije kushirikiana nanyi hapa ni kuwapongezeni kwa namna ambavyo mmeliona jukumu la ulinzi lilivyo la muhimu na kufanya mtaa wetu kuwa salama, na mmeamua kwa dhati kabisa kukarabati kituo chetu cha polisi hapa ili kuweze kutoa huduma inayostahili. Kwa hilo nawapongezeni sana sana sana. Naomba mjipigie makofi mengi mno. Ombe mwenyekiti au wenye viti wote ambao mpo hapa kuendelea kuhakikisha vile vikundi vya ulinzi shirikishi vinaimarishwa na vinaendelea kufanya kazi kwa kushirikiana na jeshi la polisi. Hilo la kwanza. Lakini la pili, amezungumza mkaguzi kwamba wale vijana wa ulinzi shirikishi tuna makubaliano na ni wajibu wetu kama wanamtaa kuwachangia pesa ambazo zitawezesha kujikimu kwa kiasi kidogo, japo naamini kabisa pesa tunawapa haiwatoshelezi, lakini kile kidogo ambacho tunapaswa kuchangia kila kaya, basi tutumize wajibu wetu. Tunakubaliana hilo wananchi? Tunakubaliana kuendelea kuchangia kwa nguvu moja? Asante. Lakini la pili, nimeona nizungumzie, kuna swala ambalo sasa hivi limeenea. Kuna taharuki ambayo inaenezwa katika mitandao ya kijamii. Taharuki hii sehemu mbalimbali tumesikia watu wanadai watoto wanatekwa, wanafunzi wanatekwa mashuleni, lakini ukija kufuatilia kwa uhalisia hilo jambo halipo. Na katika wilaya yetu hatuna sehemu yoyote ambayo kuna mtoto ametekwa mpaka sasa hivi kwa taarifa tulizonazo, labda kama kuna tukio ambalo halijaripotiwa ambalo hatuna taarifa nazo, lakini kwa taarifa tulizonazo na kwa yale ambayo yameripotiwa, wilaya yetu ni salama, hakuna taarifa kama hizo. Hizo taarifa zinatolewa sijui kwa lengo gani. Taarifa hizo zinatolewa kwa lengo la kuwatisha wananchi, kuwajengea hofu na kuwafanya watoto wetu washindwe kwenda shuleni. Tuna mfano hai pale Mburahati. Si wote mlisikia ile tatizo la Mburahati? Je, ni kweli kulikuwa kuna mtoto ametekwa? Wote wazazi walifika pale, roko imeitishwa, wanafunzi wote wapo shuleni. Sasa sijui hizo taarifa za kusema watoto wametekwa zilitoka wapi. Kwa hiyo niwaombeni wananchi wa Ubungo, wa mtaa huu wa Kibo, tuachane au tuzipuuze taarifa zote za uzushi ambazo zinaenezwa kwamba kuna wanafunzi wanatekwa. Kwa mpaka sasa hivi hatuna tukio kama hilo ambalo limetokea la kweli. Taarifa zote zinatoka ni za kuzusha. Sambamba na hilo, nachosema wazazi wote au wananchi wote ni walinzi wa watoto. Mzazi wewe ni mlinzi wa mtoto wa mwenzio. Tunaelewana? Pale ambapo unaona kwamba kuna mtoto yote anafanyiwa kitendo cha ukatili, ni jukumu lako kuweza kutoa taarifa na kukemea kile kitendo. Lakini utakemea, lakini vile vile yule ambaye anafanya kile kitendo aripotiwe ili aweze kuchukuliwa hatua zinazostahili. Tunaelewana wananchi? Baada ya kusema hayo, basi niweze kukushukuru tena mwenyekiti kwa kuweza kusimamia ukarabati wa kituo chetu na kunikaribisha katika mkutano wako ili niweze kuwasalimia wananchi.
Asante sana. Nashukuru. Asante.
Lakini nimezungumzia swala la kutoa taarifa. Mnajua mtatoaje taarifa kwa jeshi la polisi? Eti mwenyekiti, wanafahamu wanatoaje taarifa?
Sidhani, hebu waulize kama wanafahamu.
Basi kwa urahisi wa kutoa taarifa hasa katika wilaya yetu ya Kimara, naomba muandike namba ifuatayo ambayo ni namba ya mkuu wa polisi wa wilaya, namba ya OCD, ambayo ukiwa na taarifa yoyote ya uhalifu, changamoto yoyote ambayo inajitokeza katika mitaa yetu, tuweze kuitumia namba hiyo. Unaweza ukatuma message Unaweza ukapiga au hata ukabipu, mimi nitakuwa napiga kwa sababu hiyo namba ni ya serikali, si namba yangu binafsi, ni namba ya ofisi ambayo ipo kwa ajili ya kuwahudumia wananchi. Namba yenyewe ni 0659 888 739, 0659 888 739. Baada ya kusema hayo, niwashukuruni tena kwa kunikaribisha mtaani kwenu. Asante.
Asante. Imejengewa na rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Tumpigie makofi Daktari Samia Suluhu Hassan. Michezo na burudani. Ndugu wananchi, tuna timu yetu ya Mabomba FC Club ambayo kwa sasa inashirikisha kama mipira ya rede au netiboli. Huko tunakutana sasa, wakina mama nao wanakuwa wana mipira yao ama wana michezo yao, basi na wazee nao hata mbio za kukimbiza kuku, tukutane huko. Michezo ye.
Wanakibo, mabibi na mabwana, habari za jioni. Kama nilivyotambulishwa, majina yangu naitwa Mtatiro Kitingwi, ni kamishna msaidizi mwandamizi wa Jeshi la Polisi na mimi ndio kamanda wa polisi wa mkoa wa kipolisi Kinondoni. Kama mnavyojua na kama ilivyosemwa, lakini asubuhi alinipa taarifa ya uwepo wa kikao hiki, na basi kama nilivyosema nikasema nitapita niwasalimie.
Nashukuru.
Sasa ninayo machache na bahati nzuri ameyasema, lakini mimi nitakazia. Tunalo wimbi ambalo ndani yake kuna taharuki, lakini tunavyo vitendo ambavyo ni vya kijinai. Tunavyo vitendo vya kijinai, uhalifu mbalimbali, lakini Kibo ni eneo ambalo ni miongoni mwa maeneo ambayo hata uhalifu nikilinganisha na maeneo mengine, mnajitahidi na mna kila sababu ya kujipongeza kwa kujipigia makofi. Si hivyo tu, mmenionyesha kwa mwamko huu ambao mnao uliopelekea mkakarabati kituo na kinapendeza sana. Maeneo mengi ambako nimepita na kuzungumza na kufanya vikao na wananchi, hasa katika mkoa wetu wa Kinondoni, tumekuwa tukisisitiza kwamba idadi yetu kwa jinsi tulivyo ukilinganisha na namna ambavyo tunatakiwa kuwahudumia wananchi, ipo sababu ya kusaidiwa na vikundi vya ulinzi shirikishi, na ndiyo maana sheria ikatungwa na halmashauri zote mbili. Tunaomba ushirikiano wa kutoa taarifa za matukio ya kihalifu kwa wakati ili tuweze kuzifanyia kazi. Kwa wale mlioangalia runinga jana usiku majira ya saa 3 hadi saa 5 kasoro, kamishna wa kanda maalum ya Dar es Salaam, kamishna msaidizi mwandamizi Jumanne Muliro amefafanua matukio mbalimbali ambayo yamekuwa yakiibuka, hasa yale yanayoleta taharuki. Lakini toshe kusema kwamba taarifa yoyote ya kihalifu ama hisia zozote za uhalifu mahali fulani, jeshi la polisi kupitia namba ambazo tumeshazitoa kila mahali, hata hapo kituoni ukiingia tu kaunta pale namba zipo. Kwa hiyo tunakuwa na hizo namba, tunatoa taarifa ya matukio kwa wakati na yanashughulikiwa. Matukio kadhaa Yaliyotajwa aidha kwenye mitaa yetu au maeneo mengine na jinsi yalivyoshughulikiwa yametajwa na Afande Muliro jana kwa wale ambao mlisikiliza. Kwa hiyo ili mtu atiwe hatiani na mahakama, lazima tutoe ushahidi mahakamani kuelezea ni kitu gani ama namna ambavyo kosa hilo lilitendeka. Mwisho wa siku, kama hatuendi mahakamani kutoa ushahidi kwa kuogopa ama kwa huruma kwamba itakuwaje nikimtolea ushahidi, huyo mtu atatamba mitaani kwa sababu mahakama itamwachia. Mwisho wa siku, athari na madhara inarudi kwetu kwenye jamii, kwa maana ya sisi jeshi la polisi, lakini na raia ambao sisi tunawalinda wao wenyewe maisha yao na mali zao. Kwa hiyo niwaase, niwaombe, twende tutoe ushahidi. Tuwe watulivu, tuwe watulivu, tupeane taarifa za ukweli, tuzifanyie kazi. Kila tukio litashughulikiwa kwa mujibu wa sheria na kwa namna ambavyo limeripotiwa kwa weledi kabisa. Utulivu. Sisi tupo, kazi yetu ni kulinda raia na mali zao, na milango iko wazi kwa maana ya kupokea simu, kusikiliza kero mbalimbali na kuzishughulikia kwa mujibu wa sheria. La mwisho, nirudie kuwashukuru sana kwa jinsi ambavyo mnathamini umuhimu wa ulinzi na usalama. Tunawashukuru sana, na pengine kwa nafasi hii mwenyekiti, labda nipate wananchi watatu ambao nitawasikiliza kero zao ama wana maoni niyapokee, alafu nione yale ambayo naweza kuyajibu ama yale naweza kuyapokea kama ushauri kwa ajili ya kwenda kuyafanyia kazi, ili mradi tunataka usalama uendelee kama ilivyo kawaida kwenye maeneo yetu, ili wananchi waweze kufanya shughuli zao wakiwa na amani na utulivu. Asanteni kwa kunisikiliza.